Asilimia 89 ya Afrika, Tanzania ndio timu pekee tunaopenda mpira. Tuone vijana wote wameacha kufanya shughuli zao. Vijana leo Jumaa ngapi?
Jumanne.
Jumanne sio siku ya kazi leo.
Kwa kazi.
Wewe ushangae uwanja umejaa. Jumanne leo siku ya kazi, vijana wote tumejaa kuja kuangalia mpira. Kwa hiyo nafikia hatua tukubali kwamba sasa hivi Watanzania wote tuelewe tu moja, mpira sasa hivi ni kilimo bidhaa.
Sawa sawa.
Tanzania nini? Itika wewe, Tanzania ni nini sasa hivi mpira?
Kilimo ndio bidhaa.
Bidhaa. Yani kama unavyoona ukitoa kilimo kinachofuata mpira.
Bwana Mandala walikuwa wanamzungumzia sana striker wao namba 9. Umeiona shughuli yake?
Nisikilize. Sisi mpira tushaendelea kitaalamu, tumesema tume development, tumeendelea.
Mmefanyaje?
Mpira tunalopiga sasa hivi mpira jiografia. Sisi Simba tunapiga mpira science, timu ya taifa mpira jiografia, statistic point. Unazijua statistic point?
Ndio.
Unazijua? Zinapigwa pass transformation pass zinaingia katikati. Oya baba, simultaneous question pass unazijua? Mpira ushabadilika baba.
Ndio.
Dunia atakao ijue Tanzania ni nini. Tanzania kitovu cha mpira. Watanzania wote tunapenda mpira wote hapo. Umeona wote hapo? Wote wana kazi zao wote hapo. Wote wana kazi. Wameacha kazi kuja kuangalia mpira. Kwa pamoja tunasema Mama Samia umetubeba. Mama Samia umetubeba. Tumejaa leo uwanjani, mimi leo nimekaa VIP bure.
Bwana.
Na kunywa juisi tu. Mama sikasema wote abisha ina. Who are you? Yaani mama kaongea ubishe, who are you? We nani? We nani ubishe? Kwa hiyo tumekaa pale VIP na kunywa juisi. Tunapiga nyawa waamini hawapo. Si waamini wenyewe wanaamini. Sio walimpiga Kongo, wakajana amepita. Tumekuja sisi na mfumo wetu. Tuliongea sisi juzi. Tumesema tunafanya chochote. Kwa uchawi hatuwezi, kimpira hatuwezi, kila kitu si hatuwezi. Tumeamua kuwekeza kwenye mpira.
Mandala, golikipa wako Pin Pin Kamara, umemuona leo?
Ukija kwenye golikipa sasa nitakwambia huku kuna goli wa Simba, kipa Simba, huku kipa Simba. Unapokuja kwenye golikipa utasema nizungumzie Simba. Leo nipo kwenye swala la kitaifa. Simba tuiache kama ilivyo.
Mimi nazungumzia kwenye kimataifa.
Nitakuja kwenye ushabiki sasa, nitaacha mpira.
Tumempiga Guinea mara mbili nyumbani kwao na nyumbani kwetu. Furaha iliyoje kwa upande wako?
Tumeonyesha Afrika kwamba sasa hivi tunataka hapa Benjamin Mkapa, timu yoyote ikija waone ni nyumba ya umauti. Yaani tunaitaarifu CAF, tunaitaarifu Afrika. Timu yoyote ikija hapa ni kaburi. Hili linaitwa nini? Kaburi, sio machinjioni. Utoki mtu. Kwanza leo natamka kwa Yanga leo kwenye mechi za kimataifa, shabiki wa Yanga, yani Yanga ikicheza tuje wote kama leo hivi. Na namuomba Mama Samia sasa hivi mechi za kimataifa ile Simba ile Yanga viingilio viwe bure. Hey, tujaze. Tuogopeke. Tuheshimike, tutie heshima nchi. Tutie heshima kwenye nchi hii hapa. Tuitie heshima nchi. Mechi ya Simba ya kimataifa bure. Mechi ya Yanga ya kimataifa bure. Timu ya taifa bure. Tuheshimishe nchi. Nchi iheshimike. Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Nyinyi wanafunzi, kuna pira linaitwa digestion pass, unazijua?
Ngoja tumalizie.
Pasi mmeng'enyo ndio zinapigwa leo pale. Leo zinapigwa flotation. Unajua flotation? Law of flotation. Yaani kuna muda itabidi utumie physical. Mpira utumie nini? Physical. Its capacity. Kwa hiyo muda huo Msuva ashawaka hivi. Msuva kawaka. Alafu kuna muda sasa unaweza kutumia mfumo gani?
Msuva anapiga pasi, kabisa anazimia kwenye jukwaa.
Expansion of football. Timu inakuwa hapa.
Toto.
Mandala, Mandala, ile pasi ya Mudathiri kwenda kwa Msuva ile inaitwaje?
Tumepiga mpira
Hata sisi bure tumepata.
nini ile pasi? Ile pasi kitaalamu, ile pasi yani?
Ile pasi ya Mudathiri ambayo amempasia Msuva akaweka kamba.
Ile sio digestion, substitute equation pass.
Bwana.
Unaijua? Substitute equation pass ndio zile pale. Kwa sasa hivi kwenye swala la mpira Tanzania tunapiga kelele, tuna fahari mbili tu Tanzania. Tuna mpira na kilimo basi. Tunatia nguvu Mama Samia serikali. Naongelea waziri wa michezo, naibu waziri. Sasa hivi bidhaa zetu ni mbili, mpira na kilimo. Mpira na nini? Mpira na kilimo. Bidhaa ya pili ni mpira.
Mashabiki wameongezeka. Nadhani walikuwa nyumbani walikuwa wanajilaumu kwa nini sikuenda, kwa sababu hawakutegemea. Hata mimi mwenyewe ninakwambia mechi zote nakuja, sikutegemea kama ningekuta full house kama hii. Maana nimekuja nimefanya fujo, umeona nimeingia kwa sababu kuja uwanjani.
Bosi wako yupo ndio nisukume.
Kwa hiyo walikuwa nyumbani, tuendelee kuisupport timu yetu Stars.
Mwanangu kusindikiza.
Naamini tutafika kule ambapo tunapopataka.
Hajaanza leo kwenye.
Pia tuwape pole wenzetu waliopata ajali pale kwenye ghorofa za Kariakoo ile. Kuna watu wamepoteza maisha, kuna watu wanaumwa hadi sasa hivi bado hatujui wengine wako katika hali gani. Kwa hiyo kutokana na ushindi ambao tuliopata leo, basi iwe faraja kwao ambao waliopoteza ndugu zao na ambao wana maumivu. Hii taifa imetufanyia jambo zuri kwa leo, timu yetu tunashukuru sana.
Bao la Simon Happy Godi Msuva wakati likifungwa lile goli kupokea assist nzuri ya Faisal, mlikuwa mna furaha namna gani?
Furaha ilizidi kipimo kusema kweli, yani furaha ilipitiliza, maana tulishangilia sana na imani ile furaha tulioianzia pale wakati goli limeingia tungeendelea hadi mwisho, na imani kubwa kwamba tungepata hata goli mbili tatu, lakini mashabiki bado hatuna ule upeuo wa kushangilia timu yetu. Hii ipo katika mechi timu zote, ukiangalia hata katika timu zetu za klabu Simba na Yanga tuna ushangiliaji ule wa vipindi. Naamini kama mashabiki tutakuwa tunashangilia kila tukiingia uwanjani, tunashangilia mwanzo mwisho, tunawapa morali wachezaji na wachezaji wanakuwa wanajituma na hao wanafanya vizuri zaidi kutokana na sisi ule ushangiliaji wetu, kama wanavyosema kwamba sisi ndio wachezaji wa 12.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kati ya vitu ambavyo hupaswi kukosa katika tarehe ya leo, tarehe 19 ya mwezi huu wa 11 ni kuishuhudia klabu pendwa ya Watanzania, timu pendwa wa Tanzania, timu ya taifa la Tanzania, Taifa Stars, wakiwa katika safari yao kukata tiketi ya kufuzu kwenda katika michuano ya AFCON katika taifa la Morocco 2025. Leo ni siku ya kihistoria kwa timu zote mbili kati ya Guinea na taifa la Tanzania. Na ikumbuka kwenye msimamo taifa la Tanzania inaongoza kwa nafasi ya pili kwa alama 7, lakini Guinea alama 6. Kwa hiyo leo ni mchezo wa kihistoria na mchezo ambao unakwenda kuamua kama Taifa Stars watafungwa basi watakuwa wamekubali kuwapa tiketi Guinea kwenda kucheza hatua kwenda kucheza katika michuano ya AFCON, lakini kama haitokuwa hivyo basi Taifa Stars akishinda dhahiri shahiri tutakuwa tumefuzu katika ile AFCON kwenda kucheza AFCON. Kwa hiyo watu ni wengi tofauti na jinsi ambavyo ilidhaniwa, kwa maana wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao, kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawia kwa upande wao. Na ikumbukwe kiingilio ni free kabisa, ni bure. Unaingia bure kabisa, mambo yanakwenda kuwa sawa sawia. Na kama jinsi ambavyo nimetangulia kuambia, leo ni siku yenyewe, leo ni siku yenyewe kwamba Watanzania kwenda kuishuhudia timu yao ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri baada ya kushinda mchezo wa mwisho dhidi ya Ethiopia kwa mabao 2-0. Na tusubiri sasa swala muda tu kuona mambo yatajipa kama jinsi ambavyo wengi tunatamani iwe. Baki nasi, endelea kusubscribe, gusa mashimo mekundu hapo chini kisha kugongea alama ya kengele hapo kuona mambo yatakuwa yamekaa vipi. Kati ya vitu ambavyo hupaswi kukosa katika tarehe ya leo, tarehe 19 ya mwezi huu wa 11 ni kuishuhudia klabu pendwa ya Watanzania, timu pendwa wa Tanzania, timu ya taifa la Tanzania, Taifa Stars, wakiwa katika safari yao kukata tiketi ya kufuzu kwenda katika michuano ya AFCON katika taifa la Morocco 2025. Leo ni siku ya kihistoria kwa timu zote mbili kati ya Guinea na taifa la Tanzania. Na ikumbuka kwenye msimamo taifa la Tanzania inaongoza kwa nafasi ya pili kwa alama 7, lakini Guinea alama 6. Kwa hiyo leo ni mchezo wa kihistoria na mchezo ambao unakwenda kuamua kama Taifa Stars watafungwa basi watakuwa wamekubali kuwapa tiketi Guinea kwenda kucheza hatua kwenda kucheza katika michuano ya AFCON, lakini kama haitokuwa hivyo basi Taifa Stars akishinda dhahiri shahiri tutakuwa tumefuzu katika ile AFCON kwenda kucheza AFCON. Kwa hiyo watu ni wengi tofauti na jinsi ambavyo ilidhaniwa, kwa maana Wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao, kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawia kwa upande wao, na ikumbukwe kiingilio ni free kabisa, ni bure. Unaingia bure kabisa, mambo yanakwenda kuwa sawa sawia. Na kama jinsi ambavyo nimetangulia kuambia, leo ni siku yenyewe, leo ni siku yenyewe kwamba Watanzania kwenda kuishuhudia timu yao ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri baada ya kushinda mchezo wa mwisho dhidi ya Ethiopia kwa mabao 2-0. Na tusubiri sasa swala muda tu kuona mambo yatajipa kama jinsi ambavyo wengi tunatamani iwe. Baki nasi, endelea kusubscribe, gusa mashimo mekundu hapo chini kisha kugongea alama ya kengele hapo kuona mambo yatakuwa yamekaa vipi. Yes, ni mchezo wa kihistoria kwa upande wa timu ya taifa la Tanzania, Taifa Stars, ambapo leo wanashuka katika dimba hili dhidi ya timu ya taifa la Guinea. Hapo tunazungumzia Equatorial Guinea,